Watu wawili wanadaiwa kuuawa kwa kukatwa sehemu mbalimbali za miili yao na watu wasiojulikana. Tukio hilo limetokea Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Global TV imefika eneo la tukio na kushuhudia taharuki kubwa ambapo gari la polisi lilifika kwa ajili ya kuchukua miili ya marehemu hao. Aidha, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoani Kagera Dr. Nyakiloto amethibitisha kupokea miili ya watu wawili, ambapo ameeleza kuwa uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa miili yote miwili imekutwa na majeraha mbalimbali.
Na mimi kwa jina naitwa Amos Paulo na ni mdogo wake tuseme na mfiwa. Ni jambo la kusikitisha sana. Tumeamka leo asubuhi na tukaamka salama, tukabidi twende katika majukumu yetu ya kila siku. Mimi kama mimi niko jirani naye, nikaamka asubuhi nikaenda moja kwa moja mpaka kazini kwetu. Na mimi kama mimi ni mfanya kama mwajiri wake, ni mwajiri wake. Nikaenda moja kwa moja katika kazi zetu. Baada ya kufika muda, nikapigiwa simu na mke wangu kinieleza kwamba huku shemeji yako amepata matatizo. Tumeweza kufika pale kwake tukakuta ndani ya nyumba mle mlango umefunguliwa, na tukajaribu kuangalia pale ndani tukaona damu zimetapakaa. Kwa hiyo alichonieleza, wahi mapema nje tuangalie hili tatizo. Na moja kwa moja mimi nikasitisha katika kazi zangu, nikaelekea kuja nyumbani. Na tumeweza kufika tukakuta wao wenyewe walikuwa wameogopa hata kuingia ndani mle. Kwa hiyo tumefika na ndugu zake au ndugu zangu. Tukafika pale nyumbani, tukaingia ndani, tukaenda moja kwa moja mpaka ndani, tukamkuta Mama Karen amekatwa na panga kwenye taya hapa. Kwa hiyo hapo tumeanza utafiti na tukaanza mazungumzo kwamba tuelekee polisi ili tukatoe ripoti. Tumeenda moja kwa moja mpaka polisi. Tumefika kule kawaeleza, kachukua muda mpaka sasa hivi tumeweza kufika.
Kwa majina naitwa Oliver Emmanuel. Ni mkazi wa hapa Kahororo. Nilikuwa naomba kwa serikali itusaidie tuangalie, maana matukio yamekuwa mengi Kahororo mpaka tumeanza kuishi kwa hofu. Ndio hilo naomba serikali tuangalie.
Kwa majina anaitwa Morris wa DJ Shababi. Mimi nilichokuwa nakiomba mtupatie, yani serikali tupatie ulinzi kwenye kata yetu, maana amani hakuna. Wizi umekisiri, vifo vinakisiri mpaka sasa hivi ndani ya miaka miwili tuna matukio matatu mfululizo. Tulifiwa na mtoto ikawa kimya, si ndio? Juzi hapa kuna kijana mwenzetu hapa amefariki kwa njia ya kutatanisha, kimya. Sasa na hili pia limetokea. Siku tunaomba msaada wa ulinzi. Tunaishi kwa hofu, hatuna amani kwenye hii kata.
Kwa jina naitwa Dr. Mseleta Nyakiloto, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera. Leo mnamo saa 7 mchana tulipokea miili ya wanawake wawili, mmoja mtu mzima na mwingine kijana, ambao miili yao ilikuwa inatokea eneo la Kahororo, na uchunguzi wa awali miili yote ilionekana kuwa na majeraha sehemu za shingo na usoni. Kwa hiyo miili ilipokelewa na imehifadhiwa kwenye chumba chetu cha kuhifadhi maiti. Na bahati Baya wakati tunawapokea hawakuwa na ndugu, kwa hiyo majina yao hayakuweza kufahamika.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.